Bana, sehemu ya kwanza tumeishia Prince Kasimaya anajitahidi kuwahi kumfungulia mzee wake mlango baada ya Prince Uwelo kuzingua kupokea simu, na muda huo zimebaki dakika chache tu hivi, kama mlango usipofunguliwa kule mzee Baba Bosa hawezi kutoboa, nafsi yake itabaki huko huko, huku duniani atahesabika amekufa. Basi tuendelee na goma letu, mtu wangu, najua mlisubiri kwa hamu sana. Mpaka Prince Kasimaya anafanikiwa kufungua mlango ni sekunde tu ilikuwa imebaki, huku Baba Bosa akapagawa muda huo kujaribu tena ebana, akafanikiwa kupita katika poto ile. Upande wa pili chumbani, anafungua macho, anashangaa kumuona Kasimaya, akauliza Owel yuko wapi? Sijui baba, nilijaribu kumpigia simu lakini hakushika simu yangu. Mfalme Baba Bosa hakuamini kabisa, kijana aliyempuuza leo ndio kaokoa maisha yake, na kijana aliyemwamini kamwangusha. Wakaketi, mzee akamshukuru sana Prince Kasimaya, na Prince Kasimaya akasimulia ilivyokuwa kuwa mpaka akafanikiwa kufungua mlango. Hujui tu kijana wangu, jambo ulilolifanya ni kubwa mno. Kama sio wewe ningalikuwa marehemu hivi sasa. Baba, mimi najua siri zako nyingi tu, ila nanyamaza nazo tu kwa sababu wewe umechagua kumwamini Uwelo zaidi yangu. Mimi naonekana ni kijana wa hovyo tu hapa ndani, lakini sikulaumu baba. Ni kweli kuna muda madawa yananivuruga, lakini najitahidi kubadilika mzee wangu. Yale maneno ya Kasimaya yalimgusa sana mzee wake, akamwambia kuanzia leo na kuamini kijana wangu, sitakupuuza tena Kasimaya. Baada kama ya masaa 4 hivi tunamuona Owel anafika nyumbani sasa. Anajua kachelewa kumfungulia mzee mlango, lakini hawazi wala nini tena, anajisemea kimoyomoyo, acha nikaone kimetokea nini. Anafika mlangoni kufungua mlango haufunguki. Mara baba yake anamtokezea pale pale, Yesu! Nyamaza mshenzi wewe, umekuja kuhakiki kama nimekufa sio? Nilikuamini sana Owel, ila umeniangusha, sijategemea. Nisamee baba, sikufanya kusudi. Uongo, naweza kusoma mawazo yako, usijaribu kuniongopea. Ulitamani kujua ni nini kitatokea kama usipofungua mlango. Hebu potea hapa, unanitia kichefuchefu, potea. Tutoke huku katika jumba la mfalme Baba Bosa, twende mpaka nyumbani kwa kina Sofia, binti anayemtesa moyo Prince Owel. Sofia anampa habari njema baba yake mzee Ozo kuwa hatimaye amempata mwanaume wa ndoto yake. Utamleta lini sasa kijana nimuone? Ah, baba, mwanaume wangu sio kijana, ana umri sawa na wako. Nini? Una shida gani wewe Sofia? Vijana wote hawa hujaona mpaka uchague kuwa na mzee kwenye mahusiano? Mzee Ozo hakumuelewa kabisa binti yake. Binti naye akakomaa kuwa anapendelea zaidi wazee kuliko vijana. Sasa unamleta lini huyo mzee nimuone? Ah, baba yeye hawezi kuja kukuona, wewe ndio unatakiwa uende ukamuone. Kama hawezi kuja kuniona, sahau. Siwezi kuondoa miguu yangu hapa. Mtu mzito kama mimi, mzee Ozo tajiri, niende nikamuone mzee ambaye ninakwenda kumuozesha binti yangu? Ushenzi gani huu? No baba, ni nani? Si useme unajiumauma nini? Ni mfalme Baba Bosa. Mzee akachoka. Una uhakika Sofia, Baba Bosa ni chaguo lako au unafuata umalikia tu na utajiri wake kwa sababu ni mfalme bilionea? Hapana baba, nampenda sio kwa sababu ya pesa zake. Kwani hapa nyumbani nakosa nini mzee wangu? Akakumbuka mzee Ozo kuna siku alikuwa ameketi na mfalme katika jumba lake pale, akamdokeza kuwa wazee wa baraza wanamsumbua sana, kwamba wanadai ufalme hauwezi kukaa bila malkia, inabidi nioe sasa mzee wangu. Kumbe malkia mwenyewe ni binti yangu. E bana, sasa itakuwaje? Maana Prince Owel kafa kaoza kwa Sofia, na kumbe Sofia alikuwa anamtumia kijana kama chambo ili ampate mzee wake aise. Na Mungu alivyo wa ajabu, siku hiyo hiyo Prince Owel akajua, akaomba kuongea na Sofia pembeni kidogo. Sofia, kwa hiyo ulinitumia kama chambo sio? Lakini si nilikuambia mapema Owel kuwa mimi sio mwanamke wa taipu yako. Sofia, Sofia, Owel, kubaliana tu na matokeo. Hii itakusaidia kupunguza maumivu kuliko kung'ang'ania ambapo hautakiwi. Da, Owel yaamini kabisa. Kumekucha, Prince Uwelo akawa amepata mteja wa kiwanja, akaenda kumuuzia. Wakiwa katikati ya biashara, anafika mtu na kudai hilo eneo ni la kwake na ametoka kulinunua juzi tu, akaleta mpaka dokumenti za ushahidi wa manunuzi. Kuangalia jina la muuzaji ni Prince Kasimaya. Ikamchanganya kinoma Uwelo, maana yeye ndio meneja na hakuna eneo linauzwa bila yeye kupewa taarifa. Akatoka mbio mbio kwenda kumind dogo.
Kakuruhusu nani uuze eneo? Nani kakuruhusu uuze eneo? Baba akasikia mizozo nje, anatoka. Hey, hey, kinaendelea nini hapa? Baba, huwezi amini huyu mshenzi alichokifanya. Kafanya nini? Baba kauza eneo bila kunishirikisha na hata bila ruhusa yako. Wewe kakwambia nani hajanishirikisha? Baba, mimi lakini si ndio meneja wa kampuni? Mbona sina taarifa? Mimi ndio nimemruhusu auze. Kwani haujapitia hizo dokumenti? Haujaona kuna sahihi yangu hapa? Nimeona nikajua atakuwa amefoji huyu, apige hela akavutie unga huko. Nikiwa kama mmiliki wa kampuni, mimi Baba Bosa nimempa umeneja mdogo wako kwa sababu wewe ulishindwa kutekeleza jukumu dogo tu la kunifungulia mlango, almanusula nife. Baba, umefikiria mara mbili kweli? Maamuzi yako yatakugharimu baba. Huyu mshenzi ni mlevi wa madawa ya kulevya huyu, ndio unampa kusimamia kampuni? Ah, bro, acha hizo bwana, mimi nimebadilika sasa hivi. Uwelo akazidi kupagawa, akawa mtu wa tungi sana, mapenzi yanamchanganya. Baba yake kambebea demu, mdogo wake naye anampokonya vyeo. Sikubali, siwezi kupoteza vyote. Kasimaya, utajutia hiyo nafasi, utajutia hiyo nafasi Kasimaya. Muda huo mapenzi ya mfalme bilionea Baba Bosa yamenoga nazi baina yake yeye na Sofia. Akamvisha pete na taratibu za ndoa zikafanyika, na Sofia akasimikwa rasmi kama malkia wa ufalme. Kimbembe kikawa ni Prince Uwelo kukubaliana na ukweli kuwa Sofia ni mama yake kwa sasa. Ikawa ni vita ndani baina ya malkia Sofia na Prince Owel. Kila siku ni mizozo tu, mwendo wa kuwashiana moto. Lakini Kasimaya yeye hakuwa na kipengele, alimpenda na kumuheshimu Sofia kama mama yake tu. Mapenzi yalikuwa makubwa sana baina ya Sofia na Baba Bosa, walipendana mno. Muda mwingi utawakuta pamoja wanaenjoy wenyewe. Siku moja wakiwa sebuleni, Kasimaya akatoka chumbani kwake huko, kazidiwa na madawa ya kulevya mbaya mbovu, kajiovadozi tena Kasimaya. Sofia kwa ukaribu ambao amekuwa nao na Kasimaya tokea aanze kuishi hapo katika jumba lao, akajua tu lazima Owel atakuwa kamchezea mchezo mwenzie, maana anachuki naye na alijiapiza kumuharibia ili mradi tu mzee amuone ni kijana wa hovyo tena, ili ampokonye vyeo vile amrudishie yeye Owel. Umemwekea mwenzio madawa ya kulevya chumbani, na kwa sababu unajua ni mraibu wa madawa ya kulevya hawezi kujizuia, amevuta na kujioverdose. Achana na mimi mama wa kambo wewe, hayo ni matatizo yake, yananihusu nini mimi? Wewe vipi bana wewe, mbona unanifatafata? Nimezingua sana yani, sijui namwangaliaje mshua tena. Ameniamini, amenipa madaraka makubwa kwenye kampuni, nimemwangusha. Hapana Kasimaya, wewe mbona ni kijana mzuri tu. Sofia akajaribu kuongea na Kasimaya kwa upendo, akamcancel mpaka Kasimaya akakubali kwenda kukaa sober house ili aachane kabisa na madawa ya kulevya. Mwanzo ilikuwa ngumu sana kukubali. Umemwambia nini mpaka amekubali? Ah, hamna. Nadhani ni yeye tu kaamua kuchagua uelekeo tofauti wa maisha yake. E bana, maisha yakaendelea. Nyumba sasa imebaki ni ya mfalme, malkia pamoja na Prince Owel. Prince Kasimaya yuko zake rehab huko. Asubuhi moja kumekucha, mzee Baba Bosa akamketisha mkewe na kumweleza habari za kushtua kidogo. Muda wangu umefika Sofia, sijutii kukuoa na sina mashaka biashara zangu na familia yangu na ufalme utabaki mikono salama. Akamweleza kuwa ukiwa mwanachama wa The Great Order unakuwa unaishi kwa mkataba na sharti usivuke miaka 60. Kwa hiyo ukifikisha miaka 59 hivi unaanza kuhesabu siku, na ndio kinachonitokea mimi Baba Bosa, muda wangu unaishia. Ilikuwa ni ngumu sana kwa Sofia kuelewa, na ukizingatia tayari ni mjamzito, alihisi kupagawa Sofia. Akafikiria kuishi peke yake katika jumba kubwa hili la kifahari bila mtu ampendaye, itakuwaje? Lakini hana jinsi, lazima iwe hivyo. Alilia sana Sofia. Kweli muda ukafika, Baba Bosa akafanya maandalizi ya ibada zake za kishetani pale mbele ya Sofia, akaiaga dunia Baba Bosa. E bana, sio poa. Mwanachama wa The Great Order akifa anatakiwa mwili wake ukae zaidi ya wiki 2 ndipo muuzike, na muda huo mtu yoyote atakiwi kuingia kwenye hiko chumba, kwa sababu unakuta kuna matambiko yanaendelea kwa siri. Wanachama wenzie unakuta wamekuja wanafanya matambiko yao pale. Sofia mwanzo alimficha Prince Owel, hakumwambia kuwa mzee wake amekufa tayari. Akawa anajua pengine baba yake kasafiri kiroho kama anavyosafirigi tu.
Baada ya kuona ni wiki 2 sasa zinakatika. Hii sio kawaida Sofia, nieleze kuna shida gani? Maana we mwenyewe na kuona haupo sawa humu ndani, kuna kitu unaficha Sofia. Sofia ikabidi amweleze ukweli, hakuamini Prince Owel, akataka akafungue mlango hahakikishe mwenyewe. Na kumbuka mlango hautakiwi kufunguliwa. Sofia akajaribu kumzuia, lakini Prince Owel akalazimisha. Amefika anagusa kitasa cha mlango, alikula skadi hizo ebana, akaparalaizi upande mmoja hivi Owel. Sofia akamuita baba yake mzee Ozo kwa sababu ni mwanachama pia wa The Great Order. Pengine akatoa wazo wanamsaidiaje Owel ambaye kwa sasa ameparalaizi, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote. Mzee akasema hii shida sio ndogo, kupona kwake hapa mpaka mkulu mwenyewe wa The Great Order aje amuone. Basi ukafanyika utaratibu, akaitwa mkulu pale, akaja akamuona kijana, akawaambia ili apone huyu ni lazima apatikane mtu kutoka katika familia hii ya Baba Bosa ambaye atarithi nafasi ya Baba Bosa katika chama chetu cha The Great Order, vinginevyo hawezi kupona huyu na utajiri wa Baba Bosa utapukutika. Pazito. Baba, nafanyaje mimi? Owel hali yake ndo kama unavyomuona, hawezi kuwa mrithi kwa sababu hawezi kuongea, anakubarije kwa hiari yake mwenyewe? Haya, Kasimaya ndo yuko rehab hapo, binti yangu ni mtihani. Ah, baba, mimi nipo tayari kurithi kwa sababu mimi ni sehemu ya hii familia kindoa. Ah, Sofia, unajitafutia balaa wewe. Haujui ukijiunga na The Great Order unaishi kwa mkataba na hautaruhusiwa kuolewa tena mpaka kufa kwako Sofia, kwa sababu umejiunga kwa kurithi nafasi ya mumeo. Baba, mimi sijali, mbona wewe ulijiunga? Baba akakosa la kuongeza. Sawa, kikubwa ni hiari yako. Sawa. Akajiunga Sofia, akafanyiwa matambiko pale ya kusimikwa wanachama. Yalivyokamilika tu, Prince Owel akapona, akasimuliwa kila kitu ilivyokuwa. Prince Owel ebana hakuamini Prince Owel kama Sofia ndiyo kaokoa maisha yake, tena kwa kujitoa sadaka, kajitoa kafara kuwa mwanachama wa The Great Order. Alimchukia sana, lakini kwa alichokifanya ikabidi amuheshimu na kumpenda kama mama yake. Owel, na kuomba jitahidi Kasimaya asijue lolote kama baba yake amepoteza maisha, itamsumbua kwa hali yake, unajua anaweza akapata depression akaanza kutumia madawa tena. E bana, goma letu ndio linaelekea mwisho hivyo. Prince Kasimaya alitoka soba akiwa amepona kabisa urahibu wa madawa ya kulevya, ndiyo kuambiwa mzee hatunaye tena. Akalia sana Kasimaya kwa uchungu kwa sababu alitamani mzee wake aone kwamba amepona na sasa hivi ni kijana wa maana kabisa, lakini ndio hivyo tena, mzee hatunaye tena. Basi wakakumbatiana pale na kuanza maisha mapya ya upendo na umoja kama familia, kuendeleza ufalme na utajiri wa mzee Baba Bosa. Bana, mpaka hapa sina la ziada. Ni kijana wako Augusto Tabibu, nikukaribisha kucomment, kulike, lakini kushare.